Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Yatatanguliwa na neno la wakati ulioamriwa, na tutasoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 62. Maandiko yanasema hivi, ninaanza mstari ule wa pili b. Anasema hivi, nawe utaitwa jina jipya, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba namna Mungu anapomtazama mtu kwa sura nyingine, kwa mtazamo mwingine, kwa assignment nyingine ya kiroho, namna mtu anavyoweza kumgeuza, namna Mungu anavyoweza kumgeuza mtu halafu akayageuza maisha yake yote. Tumeona Mungu anamgeuza mtu kwa kumpa jina jipya. Tunaona Mungu anamgeuza Ibrahimu aliyekuwa anaitwa Abrahamu. Tunamwona Mungu akimgeuza Sara aliyekuwa akiitwa Sarai. Tunamwona Mungu akimgeuza Israel ambaye alikuwa akiitwa Yakobo. Mungu anakupa jina. Tumeona jinsi ambavyo Mungu anaachilia jina kwa Yesu. Anamwambia nimekupa jina litakalokupa kiti katika ulimwengu wa roho, litakalokufanya uonekane wa tofauti. Kwa hilo jina kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni na duniani, na kila ulimi utakiri kwenye hilo jina ambalo ni Yesu ya kuwa ni Bwana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anavyogeuza jina. Katika hali ya kawaida tu tunaonaga vile ambavyo Mungu anaweza akamgeuza mtu aliyekuwa dhaifu, ghafla wakaanza kumwita jina fulani ambalo limebeba ushindi. Maana yake ni nini? Mungu amempa huyo mtu jina kwa kinywa chake. Na Mungu anapokupa jina kwa kinywa chake, huwa anaachilia portion mbalimbali ambazo zinaambatana na hilo jina. Na ndio maana ukijaribu kuangalia, ukisoma Biblia utaona sehemu nyingi sana watu walikuwa sensitive na majina, kwa sababu katika desturi ya Kiyahudi jina lilikuwa linamtambulisha mtu. Na ndio maana Yohana Mbatizaji wanasema huyu ataitwa Yohana. Wanauliza hili jina limekuwaje? Watu wanapata shida na jina. Mbona vile linakuwa sasa ni jina ambalo tunashindwa kulielezea vizuri, halipo kwenye jamii yetu ya kawaida na wala hatukutarajia, kwa sababu kila jina lina namna inavyoweza kumwelezea mtu na vile ambavyo mtu anaweza lile jina likamfavor, likampa favor. Na ndio maana sikudanganye mtu, kuna watu majina yao yamefutwa, yameondolewa. Katika ulimwengu wa roho umemkwaza mtu, anasema nalifuta jina lako. Ogopa sana mtu mwenye maarifa ya namna hiyo ya kuweza kulifuta jina lako mahali. Wewe una hakika mahali hapo utakosa kibali kabisa, kwa sababu kinachokupa kibali mahali pale ni jina. Lile jina ndio linalokupa wewe heshima. Leo hii binadamu wote ni sawa, lakini majina yetu yanatutofautisha. Unaposikia huyu ni rais, unaposikia huyu ni waziri mkuu, unaposikia huyu ni mbunge, unaposikia huyu ni mchungaji, unaposikia huyu ni nabii, unaposikia huyu ni mwalimu, majina yanatupa nafasi, yanatutofautisha. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba Mungu anaposema ya kwamba nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana, huwa unaelewa anaongea kitu kikubwa kuliko hata unachokisoma. Yani implication nani yake kwenye ulimwengu wa roho ni kubwa. Yani mimi hapa sasa hivi nikiliombea jina lako, nikamwambia Mungu ninaomba mtu huyu mpe jina leo, siongelei jina unaloitwa, naongelea kilichobebwa kwenye lile jina. Hauwezi ukawa wa kawaida. Mwambie Mungu alibadilishe jina lako. Akilibadilisha jina lako na kazi yako itabadilika. Mungu akilibadilisha jina lako na financial situation yako, ile hali yako ya kiuchumi itabadilika. Mungu akilibadilisha jina lako na afya yako itabadilika. Ninatamka leo katika ibada ya wakati ulioamriwa, kuna mtu Mungu anataka ambadilishe jina. Kuna mahali unamwambia Mungu, naomba nibadilishe jina.
Jina huwa ndio linabeba vitu vingi, na ndio maana ukilisikia jina unapata picha kwamba huyu ni nani. Unaposikia anaitwa baba fulani, ujue tayari huyu ana mtoto. Ukisikia anaitwa mama fulani, ujue huyu ana mtoto. Ni jina lililobeba ishara ya kwamba wapo watoto. Kwa hiyo nataka leo kama Bwana aishivyo, yeye anajua anayeongea naye. Yamkini mnaongea na mtu ambaye umepitia maombi yote, umefanya kila jambo, unaambia Mungu sasa nahitaji uingilie kati. Basi siku ya leo katika maombi ya wakati ulioamriwa, ataingilia kati kwa kukutangazia jina jipya. Nami nitamuomba Bwana kwa mafuta yanayoendelea wakati huu mahali hapa kwenye madhabahu yake, Bwana akutangazie jina lako, jina jipya litakalotoka kwenye kinywa chake. Anasema nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana akalitaje jina lako, mbingu zikataje jina lako siku ya leo, mbingu zikaachilie neema, jina lako likasikike leo katika jina la Yesu. Nataka niende mbele za Bwana nimwombe Mungu kama Bwana wangu aishivyo. Wewe ukiwa unasema ni mimi Bwana unanisemesha, ni mimi nahitaji jina jipya, nimekaa kwenye uchumi huu, ninahitaji jina jipya litakalogeuza uchumi wangu. Mwingine akasema ni mimi ninahitaji jina jipya siku ya leo. Ibada hiyo wakati ulioamriwa, huyo aliyekuwa akisemeshwa ni mimi. Ninahitaji jina jipya kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu ya uchumba nahitaji jina jipya. Kwenye kazi yangu, mahali ninapofanya kazi, mahali pa biashara yangu, ninahitaji jina jipya. Na kuhakikishia jina litatoka kwa Bwana katika ulimwengu wa roho. Jina litakuja, litaitwa kwa Bwana, litaenda mioyoni mwa watu. Ushaonaga watu wanapewa majina na watu. Unaona mtu anaanza kukuita jina fulani, ujue kuna kitu kimeingia ndani ya ule mtu kinachofanya wewe uonekane una jina lile. Na mimi ninaomba wakati huu, na mkono wa Bwana utatembea kwa nguvu sio ya kawaida, na utajikuta tu ghafla Mungu anakupeleka kwenye mazingira ambayo watu watapaswa wakuite hilo jina. Nami naenda kumwomba Mungu wakati huu. Taka twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umesema nami kwa kuwa unasema na mtu mmoja, unataka kumfikishia habari yake wakati huu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya wakati ulioamriwa, uliosema ya kwamba yupo mtu naenda kumwita kwa jina lake kutoka kwenye kinywa chako. Mungu, naachilia jina jipya. Mungu uliye hai, ninaomba katika jina la Yesu, kama ulivyojitambulisha wewe kwa majina yako, Mungu uliye hai, ukajitambulisha kwamba wewe ni Jehova Rafa, na ndani ya hilo jina kukawa kumejaa uponyaji. Mungu uliye hai, ukajitambulisha wewe ni Jehova El Shaddai, Jehova Makadesham, ukajitambulisha kwa majina mengi, ukajiita wewe ni Jehova Mungu mwenye nguvu, lakini ndani ya kila jina ipo nguvu. Baba, ninaomba ukampe jina mtoto wako huyu, unapoenda kumuinua ukampe jina leo katika jina la Yesu. Kuna mahali unataka kumtoa, unataka upgrade maisha yake, ukainue maisha yake, ukainue uchumi wake, ukainue furaha yake, ukainue afya yake. Mungu uliye hai, ninaomba ukampe jina mtoto wako huyu wakati huu. Na wakati unapoongea, e Bwana, unapompa jina mtoto wako huyu, magonjwa yote yamtoke kwenye mwili wake. Magonjwa yakuachie kwenye mwili wako wakati unapoongea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unapoisikia sauti hii, furaha ingie ndani yako katika jina la Yesu. Ni sauti ya kinabii kutoka kwa Bwana, ni sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana akupe jina linalogeuza furaha yako kwa jina la Yesu. Bwana akupe jina linalokupa afya njema kwa jina la Yesu. Bwana akupe jina linalokupa uchumi mzuri kwa jina la Yesu. Bwana akupe jina litakalogeuza hatima yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako. Asante kwa ajili ya ibada hii ya wakati ulioamriwa. Mungu aliye hai, ni wakati unaposema na mtu moja kwa moja unasema naye. Baba, ninaomba kwa yote unaenda kuyafanya siku ya leo, unaenda kuyaweka kwenye jina unaloenda kulitaja kwa kinywa chako kwa mtoto wako anayenisikia. Baba, ninaomba hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni ibada kubwa tena kubwa kweli kweli, Inaenda kuyageuza maisha yako moja kwa moja. Sasa utashika sadaka yako nzuri kwa Bwana, sadaka yako ya wakati ulioamriwa. Ikiwa ndani yako ulikuwa unaona Mungu, mbona umesema na mimi leo? Ukiona ndani yako unasemeshwa wewe, utaishika sadaka yako. Lakini ukiona hii kitu si wewe, unashuhudiwa kwamba no, huu ujumbe si wangu, basi haina shida. Ukitoa ni uchaguzi, unaweza ukatoa ama usitoe. Lakini kama unaona ndani yako ni Mungu alikuwa anakusemesha wewe, hakikisha unaishika sadaka. Sababu ya Mungu kukuonyesha kwamba wewe ndio anasema na wewe, ujue kuna kitu anataka wewe ufanye. Na moja ya kitu cha muhimu ambacho anataka wewe ufanye ni wewe kuishika sadaka. Kwa hiyo wewe ambaye unasikia ndani yako Mungu anakusemesha, utaishika hiyo sadaka na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.